Hello.
Hello madam.
Leo nilifurahi sana kukuona kanisani. Najua ni muda mrefu nimekualika alafu huji.
Nashukuru sana kwa kunialika.
Haina shida kabisa, nimefurahi kukuona sana. Kikubwa mbarikiwa tu.
Ndiyo. Nimebarikiwa sana.
Hiyo njema sana. Amen, amen, amen.
Ila madam, nina swali.
Haina shida, niulize tu.
Nashukuru. Nilimsikiliza mchungaji alipokuwa anahubiri. Na hata kwenye kuna wimbo ambao umeimbwa hapa mwishoni. Nilikuwa naomba kuuliza swali.
Hivi Mungu wetu anaweza kasamehe? Ndiyo.
Kasamehe mtu kabisa.
Kabisa, kabisa, kabisa. Mungu anaweza kusamea. Mungu anaweza kusamea mtu yoyote, yani anasamea kabisa. Haijalishi ni dhambi gani.
Ila dada, nimeenda mbali. Sijui kama Mungu anaweza kanisamehe.
Kwa nini sasa unasema hivyo?
Mimi ni mtoto wa kwanza na nilikuwa na wadogo wangu watatu. Wazazi wangu walikuwa wanampenda Mungu sana. Walikuwa wanapenda kufanya vitu shughuli za kanisani. Sasa siku moja shangazi yangu alikuwa amekuja kututembelea, ikalazimika nibaki nyumbani wakati wazazi wanaenda mkutano. Walipokuwa wanarudi walipata ajali. Basi wakiwa wanarudi walipata ajali ambayo hata mmoja hakuweza kupona. Nilikuwa bado darasa la 7 naelekea kumaliza. Lakini kitendo cha familia nzima kupotea kwenye hiyo ajali sikuelewa kabisa. Niliona ni kama Mungu ni katili sana na hana upendo kabisa. Nilipoingia sekondari, basi niliingia tu kwenye tabia za kila aina. Kila kitu ambacho wazazi walikuwa wamenifunza vyote nilivitupilia mbali, kwa sababu Mungu wao hakuweza hata kuwalinda kulingana nilivyokuwa nimelelewa. Tokea wakati huo nimefanya mambo ya kila aina. Nimeingia kwenye madawa ya kulevya, nimefanya ukahaba, wanaume hata sina hesabu tena. Nimetoa mimba mara nyingi sana, ya mwisho hata karibu iniondoe uhai. Sijui kama Mungu anaweza kanisamehe wala kunipokea.
Kifupi Linda, na kuelewa kwa nini unasema hayo yote, lakini bado kama ulivyosikia katika mahubiri ya leo, Mungu ni mwenye upendo sana. Biblia inatuambia kwamba Yesu hakuja kwa ajili ya wenye haki, bali kwa ajili ya wenye dhambi. Na ndio maana aliona dhambi zimejaa duniani, akamtuma mwanawe Yesu.
Maisha yangu imeharibu sana, sijui hata taanzia wapi.
Biblia inasema kwamba ijapokuwa dhambi zenu ni nyekundu, ana uwezo wa kuzifanya ziwe nyeupe. Kwa hiyo haijalishi umekosea kiasi gani, haijalishi umeenda mbali kiasi gani, haijalishi uko katika uchafu wa aina gani, damu ya Yesu inatosha kutakasa, inatosha kusafisha kila aina ya dhambi. Kikubwa wewe uwe tayari kumpokea, uwe tayari kumuita ndani ya maisha yako, Na uwe tayari kuviacha hivyo vyote. Na ashukuriwe Mungu kwa kuwa alitupa nguvu yake na Roho wake atusaidie kwenye kubadilika. Kwa hiyo inawezekana sana kutoka katika hali hizo zote na Mungu akakupokea ukawa kiumbe kipya kabisa. Swali tu litakuwa, wewe mwenyewe uko tayari kumpokea huyu Yesu ili aje akusafishe na kukutakasa?
Ndio, niko tayari.
Amen, amen, amen. Kama uko tayari tu, huo ndio mtaji. Hauhitaji kitu kingine. Basi nitakuombea tu hapo ulipo. Unaanza maisha mapya. Tutakuwa tunazungumza sana kwa simu, nitakuwa nakuelekeza vitu vingi, lakini zaidi ya yote tafuta kanisa karibu na wewe, uanze kuabudu, uanze kusali. Na kama ambapo kwenye ulikuja haikuwa mbali sana, basi unakaribishwa ukaendelee kusali. Naamini utaendelea kujengwa sana. Rudia haya maneno: Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
mimi ni mwenye dhambi, kuja kuitika wito wa kifo chako msalabani.
nimekuja mbele zako, naitika wito wa kifo chako msalabani.